Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Eneo la Kivu Kaskazini ni moja kati ya maeneo ambayo M23 wameavamia, lakini wakati huu eneo hili halina gavana. Hii ni baada ya kifo cha Peter Cirimwami ambaye aliuawa hivi majuzi. Wakati huu Felix Antoine Tshisekedi amemteua Meja Jenerali Somo Kakule Evariste kuwa gavana mpya wa kijeshi wa Kivu Kaskazini, jimbo ambalo kwa sasa linaendelea kuzingirwa kadri siku zinavyoendelea. Uteuzi wake umetangazwa na agizo la rais mnamo Januari 28 mwaka 2025. Unakuja siku chache baada ya kifo cha mtangulizi wake Jenerali Peter Cirimwami ambaye aliuawa katika mapigano, huku mapigano yakizidi kati ya FARDC na waasi wa M23. Meja Jenerali Somo Kakule Evariste anaingia katika jukumu hilo katika wakati mgumu, huku jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC likikabiliwa na changamoto kubwa zaidi, kupoteza Goma kwa waasi wa M23. Likithibitisha uteuzi huo, jeshi la Kongo limesisitiza dhamira yake ya kurejesha udhibiti wa serikali na kuondoa makundi yenye silaha katika eneo hilo. Mpango wa serikali chini ya jeshi la FARDC chini ya amri ya mkuu wa nchi na kamanda mkuu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo inasalia na nia kamili ya kurejesha mamlaka ya serikali, kuondokana na makundi yenye silaha na kuhakikisha ulinzi wa raia katika maeneo yote ya Kivu na Kongo kwa ujumla. Tunahitaji kupambana kwa ajili ya Kongo na watu wake, limesema jeshi la nchi hiyo. Taarifa hiyo ilihitimishwa kwa kelele za chuki, nchi ya asili au kifo, tutashinda. Meja Jenerali Somo Kakule Evariste anachukua nafasi ya Jenerali Peter Cirimwami ambaye hivi majuzi aliuawa katika mapigano wakati wa mzingiro mkali dhidi ya kundi la waasi la M23. Jenerali Cirimwami alikuwa akiongoza operesheni za FARDC huko Kivu Kaskazini, akisimamia juhudi za kutetea Goma kabla ya kifo chake. Kifo chake kilikuwa pigo kubwa kwa jeshi la Kongo ambalo tayari limepata hasara kubwa katika vita hivi vinavyoendelea kati ya serikali na kundi hilo la wapiganaji ambalo linadaiwa kwamba linaungwa mkono na nchi ya Rwanda chini ya Rais Paul Kagame. Hata hivyo, Bwana Kakule anakutana na changamoto nyingine ambayo anapaswa kupambana nayo, lakini inadaiwa ameapa kwamba yupo tayari kwa ajili ya mapambano. Na kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jeshi la serikali ni kwamba Bwana Kakule ni moja kati ya makamanda imara sana ambao wana uwezo wa mapambano katika wakati wowote na huenda akaweza kuikomboa Goma. Changamoto mpya anazokabiliana nazo gavana huyo mpya wa kijeshi, anarithi mojawapo ya mizozo tete zaidi barani Afrika, kwani Kivu Kaskazini inasalia kuwa uwanja wa vita kwa FARDC na M23 na vikundi vingine vyenye silaha. Kuanguka kwa mji mkuu wa mkoa hadi kwa M23 kumepunguza nguvu ya jeshi la FARDC katika eneo hilo. Waasi wameimarisha misimamo yao na vikosi vya serikali vimejitahidi kuanzisha mashambulizi ya kukabiliana na mafanikio hayo, lakini inavyoonekana ni kwamba jeshi limeanza kushindwa kishindo cha M23. Serikali ya DRC imekuwa ikishutumu Rwanda mara kadhaa kwa kuunga mkono M23, madai ambayo Kigali imekanusha. Lakini hivi majuzi Marekani na Uingereza pamoja na Urusi zimeongeza shinikizo la kidiplomasia dhidi ya Rwanda, huku Washington ikiitaja M23 kuwa kundi lenye silaha linaloungwa mkono na Rwanda. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa zaidi ya watu 400,000 hadi 500,000 wameyakimbia makazi yao tangu M23 ilipoanzisha upya mashambulizi yake na kuwalazimu raia kukimbia Rwanda, Bukavu na maeneo jirani. Hata hivyo, Kivu Kaskazini imekuwa chini ya hali ya kuzingirwa tangu Mei mwaka 2021, huku mamlaka za kiraia zikibadilishwa na uongozi wa kijeshi ili kuzuia ukosefu wa usalama na shughuli za waasi. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adam Hussein.